William Ruto, kufikia sasa biashara ya Wajaluo hautawezana. I can tell you this for free. Yaani Sifuna akojolea Peter Kaluma, Gladys Wanga, Oburu Odinga kwa kitanda yao. Ile umati ya watu imefurika, mapenzi huyu kijana ameonyeshwa pande ya Homa Bay. Hivyo hivyo ndio kutakuwa ama kuko Kisumu, hivyo hivyo ndio kuko Siaya. We, that is a block. Eti bado Ruto unaamini kuwa Gladys Wanga watakusaidia? Junet Mohamed. Tena eti wewe unasemanga unaelewa mambo ya siasa, wewe ni fundi wa siasa. Niambie ufundi wako saa hii iko wapi? Eti uko na imani kuwa Gladys Wanga watakuletea kura za Wajaluo? Remember, hakuna mkutano Gladys Wanga amefanya. Hiyo Ruto unajua, tuelewane hiyo tukiwa pamoja. Hakuna mkutano Gladys Wanga amefanya. Junet Mohamed hujapeana milioni za pesa kumobilize the crowds to attend. I'm 100% sure, 101% Sifuna never used a coin, a bob, to mobilize the crowds you have seen in Homa Bay. It was organic. Acha nikwambie siri moja, na hii ni vizuri uelewe, usishinde uking'ang'ana hapa na kujicomfort na kudanganya danganya hao watu wengine. The Western Bloc, Waluhya, Wakisii, Wajaka na Wakuria, hiyo iko kwa one term, iko kwa united opposition. Mtu asikudanganye, hizo kura zimeenda hivyo. Vile vile Mount Kenya as a whole yote one term. Eastern Kenya kwa kina Stephen Kalonzo Musyoka one term. Coast ukapoteza mpaka hawa akina Jumwa juzi, Mohamed Ali, kuna wengine bado wana exit from your government, including huyo mwanamke women representative wa Lamu ambaye alikuwa ni mtu wako, sasa hivi ashaondoka, kumaanisha Coast itaingia kwa kikapu moja. Utapata kura wapi za kushinda uchaguzi wa mwaka 2027? Wale watu mko two term, take my word serious. Ruto, your boss has lost. Na nilimwambia ni wakati nilikuwa namuelezea tunaenda Mombasa, yeye alianza safari kwenda Kisumu. Sasa amepotea, ameenda kwa msitu, na you can't rescue, you can't help Ruto as at now. So nimewaambia Sifuna, you got it right. Babu Owino, you got it right. Vijana wa baba, you got it right. Sasa we need you to combine the efforts, the energy, together with Gachagua, together with Matiang'i, together with Musyoka. Ruto must be a one-term president. And you, there is every signal, there is every indication it's taking that direction. Enruchi, next episode. William Ruto, William, hii nayo ni hatari sana. Kenyans, share this clip. This is very, very important for Ruto to understand what I'm going to say here. The more you share, the more information inamfikia na Wakenya wengine wote. Kuna kitendo nimeona pale Homa Bay. Magunisi walikuwa wamewekwa mahali, walimgeuka askari, walimgeuka afande kumtandika viboko. Sijui kama nyinyi mmeona hiyo kitu. It is trending everywhere. And I've been sending these warnings. Goons might turn up against again this maskari. Inaanza mchezo mchezo hivi, mnapata nchi imeingia kwa vita. Sasa angalia venye yule askari amechapwa na raia, wamemtandika. Askari ako na bunduki, bunduki haiwezi msaidia. Na hii ndio ile kitu Matiang'i alikuwa amesema hapa hivi majuzi, sijui kama kuna Mkenya anakumbuka Matiang'i akisema kitu kama hii. Alisema the country is sliding to a dangerous path. Akarudia akasema itafika wakati mpaka mtu anaweza anza kutafuta ndege ya kutoroka nchi yake. If you are seeing raia wakitandika askari and you are the commander in chief, na tunaelekea uchaguzi ya 2027, nchi inaelekea wapi? I'm asking a very simple question. The trajectory, the best you are setting as president, it's gonna be worse. Unajua it's only in your regime, Ruto, tumekuwa na gunisi, tumekuwa na vijana vita, tumekuwa na problems kila mahali under your regime. Sasa askari anatandikwa mchana, broad daylight, ako na bunduki haiwezi msaidia. Na kumbuka tuko na maaskari namba gani against 53 plus million people? Askari hawezi pita 100,000 in Kenya na watu ni karibu milioni 53. Look at that ratio. So 2027 can be worse. If these signals are dangerous. So Kenyans, share this clip. Lakini meanwhile I sympathize with that police officer mwenye ametandikwa na raia. Na saa zingine don't escort goons. Ukisikia government inasema eti tumeleta goons na askari, nyinyi protect those goons ndio waharibu ama wa affect ama wa nje, the injure other politicians. Kataeni. Nyinyi ni utumishi kwa wote, si ma politicians peke yao, watu wote. Kataeni au magoons watawageuka na watawatandika. Siku ingine aje ikae lesson, kila mtu asome hivi tukisonga mbele. Mnaweza tumika vibaya, muumie nyinyi maaskari. So nyinyi lindeni laini yenyu, na nyinyi ni binadamu kama hao wengine. Watu wakilia maisha imekuwa ngumu, na nyinyi kaeni hapo, sababu wewe hukuli nyasi na huyu mwingine anakula ugali. Hapana. Songa mbele, Enruchi, next episode.